Yes, siku ya leo tutaweza kwenda kuona historia nzima ya Kajala pamoja na Pfunk ambao hawa ni wazazi wa Paula. So tutaweza kwenda kuiona historia yao kabisa ambayo tumeweza kukuletea kwa ufupi kabisa mpenzi mtazamaji ili uweze kuifahamu vizuri. So karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa kwanza kabisa kupata notifications za matukio ambayo tunapost kupitia chaneli yetu, yale yote ya ndani ya Tanzania na nje Tanzania ambayo yana trend pamoja na kumeki headline kila siku. So mpenzi mtazamaji, sitaki kukuchosha, kama ambavyo nimeweza kukuambia kwamba ni historia ndefu, lakini tumeweza kukufupishia we mpenzi mtazamaji ili uweze kuifahamu kwa urahisi kabisa na kuielewa, na ili uweze kuchanganua kwamba kuna kitu gani ambacho kipo kwa Paula pamoja na wazazi wake hawa wawili. So mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukienda katika historia yao, na hii tumeweza kuletewa kabisa na mzazi mwenza wa Pfunk. Hapa nikiwa namzungumzia Kajala, ambapo ameweza kusema kwamba nilikutana na Pfunk Majani Bilcanas Club. Yani kipindi hicho ni vijana bado walikutana club kabisa. So mpenzi mtazamaji, hapa unaanza kupata picha kwamba hata sasa hivi ambavyo Kajala pamoja na anamuendesha pamoja na mtoto wake Paula ambavyo anamuendesha, ni kitu gani ambacho kinaendelea behind the scenes. So tengeneza picha alafu utadropisha comment yako hapo chini, mimi nitaichukua na nitaondoka nayo. So akasema kwamba walikutana katika hiyo club ya Bilcanas, lakini nikaenda naye yani hapo Kajala akawa anasema kwamba akaenda na Pfunk, wakaenda wote, nikalala wiki nzima. Yani akatoka naye hapo na hapo club na wakaenda wakalala wiki nzima pamoja na Pfunk, na ikumbuke hapo bado alikuwa hajatoa taarifa kabisa nyumbani. Na akaendelea kwa kusema kwamba baba yangu mdogo alituona akatufunga ndani polisi, tukaachiwa baadaye, tukaonywa tukae mbali. Siku iliyofuata nikaondoka naye tena, mama yangu alikuja akaniona nina mimba ya Paula. So mpenzi mtazamaji, ni kwamba Kajala ameweza kufunguka kwamba hata hivyo ambavyo sasa hivi mnaendelea kuvisema ama Paula anaruka anafanya hivi, hata yeye pia situation ambayo imemfanya amekutana na mzazi mwenzake ni kipindi ambacho Kajala yuko club amekutana na Pfunk, lakini baada ya kukutana naye Pfunk wakatoka hapo club wakaenda wakalala wiki nzima, babake mdogo akawa amemuona, wakapelekwa mpaka polisi wakalala, lakini wakaonywa, wakatolewa, wakaonywa kama wazazi wamechukua jukumu lao. Lakini baada ya hapo Kajala akatoroka tena akaenda kwa Pfunk, na mwisho wa siku mama yake akaja kugundua kwamba Kajala ana mimba ya Paula. So kipindi hicho ambacho ametoroka na kwenda kulala na Pfunk ni kipindi ambacho amepata ujauzito wa Paula. So hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambayo Paula amepatikana, na hata sasa hivi kuonekana kwamba hajatulia huko kwa wanaume tofauti tofauti, Rayvanny, Marioo, mara tusikie Diamond Platnumz, mara tusikie kina huyu na huyu. So huenda ikawa ni kutokana na historia za wazazi wake, huenda ikawa ni kutokana na vile ambavyo ameweza kupatikana katika mazingira ambayo sio mazuri ya kimaadili ya Kitanzania, na vitu vingine kama hivyo. So, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na hii historia fupi ambayo nimeweza kukupatia, lakini pia siku nyingine nitaweza kukuletea kwa urefu kabisa. Una lipi la kusema? Na hii kabisa mpenzi mtazamaji, ikumbuke kwamba hii ameisema mwenyewe ama ameizungumza Kajala, mhusika mwenyewe wa hili tukio. So una lipi la kusema kuhusiana na sasa hivi maadili ambayo Paula anaendelea nayo? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Huenda tunamlaumu tu Kajala kwamba anamuendesha Paula katika maadili ambayo sio, lakini pia ni kutokana na ile historia yao, jinsi ambavyo mtoto ameweza kupatikana kwa mimba hiyo. Kumbe pia hata babake kipindi hicho alikuwa hajatulia. So mtoto huenda karithi kutoka kwa wazazi wake. Lakini pia Pfunk kama ameweza kubadilika, kwa nini yeye asimbadilishe mtoto wake? Au ni kwa sababu washasema kwamba chochote kile kitakachotokea kwa Paula, Kajala ndo atakaye kichukua maamuzi, kwa sababu yeye ashai kuongea nayo. So dropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Lakini kubwa zaidi, ili uweze kupata notifications za matukio yote ambayo yana trend pamoja na kumiki headline, usisahau kusubscribe kabisa, kwa sababu ukisubscribe utakuwa kwanza kupata matukio hayo. Lakini pia ukisha subscribe hakikisha kabisa unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notifications. Asante na karibu tena.